Wa afya hawatoshi. Najua iko TAMISEMI, lakini naomba nizungumze hapa, waziri wa afya ananisikia. Tunahitaji watumishi, watumishi hawatoshi. Kwa hiyo tunahitaji watumishi wa kutosha Buchosa ili tuweze kupambana na magonjwa yanayosumbua watu wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nizungumzie ugonjwa wa homa ya ini. Ugonjwa wa homa ya ini nimeanza kuuzungumzia tangu nimeingia bungeni. Naomba niendelee tena mapambano yangu haya ambayo sitachoka kuyasema mpaka siku mambo yatakapobadilika. Kumbukumbu zangu ni kwamba ugonjwa huu upo, na tangu nimeanza kuongelea mara ya kwanza, prevalence rate, uwepo wa ugonjwa huu kwenye jamii yetu ulikuwa ni 4%. Nimesoma ripoti ya Mheshimiwa Waziri leo, anasema ni 4% bado, lakini ziko ripoti zinasema homa ya ini uwepo kwenye jamii yetu ni 6% na baadhi ya maeneo 7%. Hii inaashiria kwamba ugonjwa huu upo na ni ugonjwa hatari, unaendelea kuchukua maisha ya Watanzania. Lazima ugonjwa huu uondoke kwenye jamii yetu na inawezekana. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, inawezekana kuondoa kabisa homa ya ini kwenye jamii yetu. Mara mwisho nilizungumza, narudia tena leo. Njia pekee ambazo Egypt, Misri wametumia na Taiwan wametumia ni mambo makubwa kama matatu hivi. La kwanza ni elimu kwa jamii. Wanachukua muda mrefu sana kuelimisha jamii, matangazo, habari mbalimbali kwenye maredio ili watu waweze kuelewa ugonjwa. Mheshimiwa Spika, watu wengi hawauelewi ugonjwa huu. Wengi hawauelewi. Na inawezekana hata baadhi ya wabunge hawaelewi vizuri kama jamii yuko. Huu ni ugonjwa hatari unachukua maisha ya watu sana. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nizungumzie swala la chanjo. Chanjo dhidi ya ugonjwa wa homa ya ini. Mheshimiwa Spika, chanjo ipo na serikali yangu inachanja na huwa nishukuru sana. Mimi nataka nije na wazo litalofanya ugonjwa huu tuweze kuwachanja watu wote uweze kutokomea kabisa na usiwepo kabisa katika nchi yetu. Ndio ndugu zetu wa Egypt wamefanya na Taiwan wamefanya. Wanafanyaje? Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ili uweze kufikia lengo la jamii yako iwe imekingwa dhidi ya ugonjwa wa homa ya ini, wao wataalamu wanaita herd immunity. Unatakiwa uchanje 90% ya watu wako. 90%. Sasa kwa Tanzania tuna watu milioni 60. 90% ya kwetu sisi ni watu milioni 54. Ukiwachanja milioni 54, wale milioni 6 usipowachanja watakuwa na kinga, watakuwa na herd immunity. Sasa uwezo wa kuwachanja watu wote hao milioni 54 tunao, ndio shida yetu. Lakini sensa ya mwaka 2002, Mheshimiwa Naibu Spika, inaonyesha kwamba Tanzania vijana chini ya umri wa miaka 25 ni 70%. 70% ya Watanzania wote ni milioni 42. Milioni 42 hii ni vijana chini ya umri wa miaka 25. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2001 nchi yetu ilianza kuwachanja watu wake kwa chanjo wenyewe wanaita chanjo ya kuwachanja watoto wote wanaozaliwa. Kuwachanja watoto wanaozaliwa maana yake ni kwamba watoto wote wanaozaliwa 2000 mpaka leo mpaka 2024, miaka 24 wote wamekwisha chanjwa. Milioni 42. Milioni 42 kutoka milioni 54 wanabaki milioni 12 pekee yake ambao hawajachanjwa. Kazi yetu si ni kuchanja watu milioni 12. Je, hatuna uwezo wa kuchanja watu milioni 12? Ukipiga hesabu kama hatuna uwezo wako, mashirika ambayo yametoa fedha kwa ajili ya kuchanja watu, moja ni Gavi, Global Alliance for Vaccination Initiative, na ya pili ni CDAF. CDAF ni Center for Disease Analysis Foundation. Hawa wananunua chanjo kwa bei nafuu kwa ajili ya nchi maskini. Tukifanya hivyo tutawachanja watu wetu wote na hakika kabisa ugonjwa huu utaweza kutokomea. Hilo ni la kwanza, Mheshimiwa Spika. Sasa Naibu Spika, nataka niseme kitu kimoja. Kwa nini sisi tunashindwa kuchanja watu wetu? Kama hatuna fedha, tufanye nilichokisema hapa, watu wachanjwe, watu tuokoe maisha ya watu. Tukiokoa maisha ya mtu mmoja ni faida kubwa sana kwa taifa letu. Mheshimiwa Spika, jambo la pili, nimesoma kwenye ripoti ya Mheshimiwa Waziri hapa, wamesema matumizi ya antibiotic yameongezeka kutoka 62% mpaka 80%, zaidi hata ya kiwango cha Shirika la Afya Duniani ambayo ni 30%. Kwa nini imezidi? Imezidi kwa sababu kuna dawa nyingi feki. Mheshimiwa, mimi naomba nimalizie kwa kusema hivi.
Asante Mheshimiwa Shigongo Dapilio.
Nimalizie Mheshimiwa, sekunde moja tu.
Kuna dawa, wafanyabiashara wa madawa wanaingiza madawa feki kwa sababu gani?
Shamaliza sekunde moja.
Huku hawapati faida, wanaenda kunegotiate na watu wenye viwanda wapunguziwe potency ya dawa, hii dawa iwe bei rahisi, wakija hapa kwa kwa bei ndogo. Matokeo yake dawa hazitibu, hazuii wadudu, watu wetu wanazidi kufa. Mheshimiwa Waziri, chukua hatua, nenda kakague kwenye mabaadhi ya watu, ukikuta mtu ana dawa chukua hatua kali.
Asante.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Shigongo, unaruhusiwa kumwandikia waziri hoja za ziada.